Raila. We have come to stand in solidarity with Mama. Mama wagoni mos, kendo wan kodi. And I'm an MCA at the Great County Assembly of Kisumu. My name is Honorable Regina Kizito. I got nominated to represent the youth, and I'm standing here today because of Baba Raila Amolo Odinga. If it was not for Baba, I could have not been nominated. No one could have recognized the power of the youth in Kisumu County. So I've come here to say thank you to Baba for the time that we shared together. I've come here to say pole on behalf of Daughters of Raila and on behalf of the youths of the great county of Kisumu. And again, on behalf of the Great County Assembly of Kisumu, I'm also saying this, Mama, wadhi chung' kodi, ok wadhi weyi. Sani wan ema kaminyisowa ni wanyon, wadhi nyono kodi. To ka waa kae, nitiere also a team ma abro wuoyo kodi mondo anyisi gima ne wapangoni. Wadhi chung' kodi, ok wadhi weyi kendi. We are together with you in this and the family. Thank you. Daughters of Raila, hi. Jogo duto te jo ODM manitie ka, fwanauru, fwanauru kama. Dong' wan kamoro achiel. Donge chama pod en ODM. Donge ringo onge. Nyaka waket chama wa motegno eka wanyiso unity. Dong' kamano. Thank you. All the daughters of Raila, kindly, Mama is requesting you to stand. Owacho nodwa neno maber. Koro biuru. Wuothuru kureto pod utindo yawa. E, kae joma pok okendi ng'eny.
Basi simama kama mnaangalia upande wa picha huku, mwache nafasi katikati mama apate kupita. Balance, we songa nyuma kidogo. Panua laini. Weka mstari vizuri. Haya. Asante. Haya, wapiga picha. Ngoja kidogo, bado mama anawapanga. Ngoja kidogo. Haya. Tuangalie mama akishakuwa tayari, ngoja kidogo. Wacha mavua kwanza. Okay. Sawa. Haya, sasa tazama picha. Haya, wapiga picha, kazi kwenu. Chapa, chapa tena, chapa ya tatu. Asante sana, Mungu awabariki. Asanteni sana, turudi tuketi. Salamu hapana, Mosruok baadaye. Kazi kwako. Dakika 2 tafadhali, dakika 2 tafadhali.
To Mama, to all protocols observed. My name is Priska Nchoe. I am a Maasai girl from Narok and a daughter of this family because my dad is Mzee Nchoe, the national chair, Maa Council of Elders, who was Baba's age mate and a very good friend. So I am a daughter of this family. Mami, I have come to pay my respects to you and to tell you and my sisters and brother that we are here to stand with you. I am very happy to have been chosen countrywide to be the president of Daughters of Raila, and I am privileged to have the company of these girls, girls that Baba empowered in his leadership, and we just came to pay our respects and love to him. All we came with are hugs, love, and commitment to continue serving Baba even in his next life. So, Mom, you have quick legs to run. We are here. Anytime you need us, Daughters of Raila are here. We are at your service, Mommy. And we love you just as much as we loved Baba. To our leaders, let's keep the spirit that Baba instilled in us. Baba built himself a people, a disciplined people, a committed people, a courageous people, a people who can stand for themselves and speak for this country. Let's raise our voice because Baba taught us to do that. Most of us are elites, I work with Masai Mara University and I sit in a capacity of a registrar. Probably I am one amongst the few girls, Masai girls, who sit in the Senate of the university. But Baba taught us how to shout loud, to fight for our rights, to fight for what is right. And that is why we can stand with our heads high to say that we will stand for our people because we had a father who taught us to do that. So, Mommy, we love you. We will keep seeing you. Thank you.
Asanteni sana. Basi namuita gavana wa Siaya aendelee na ratiba, tukiwa tunaongojea vikundi vingine.
President of Daughters of Raila, that was very powerful testament. Asante, shukrani kubwa sana. Sasa tuna delegation tena kutoka Pwani, Kwale. Kwale unajua ni ngome la Baba Raila Amolo Odinga. Kuna waheshimiwa wabunge, senator na wengine, na vile tumesikizana ya kwamba seneta wa Kwale ndiye atafika hapa mbele atambue delegation kutoka Kwale. Kwa karibu ndugu Senator Juma, karibu karibu karibu.
Asante sana mstahiki gavana, mama yetu Mama Aida, wageni mliofika siku ya leo, waheshimiwa wa County Assembly, wananchi watukufu, Bwana asifiwe. Mama na wananchi mlio hapa, kwa jina kamili mimi naitwa Isa Juma Boy. Mimi ndio senator wa Kwale ambaye nilichaguliwa na tikiti ya ODM kwa mara ya pili. Na nimeandamana pia hapa mama, unipe fursa kwa sababu tumekuja delegation kubwa sana. Kwa hivyo mama, nipatie muda kidogo na mstahiki gavana nipatie muda kidogo niweze kukapitisha pitisha. Tumeandamana na gavana wetu nani na chairman wetu wa ODM Kwale County. Naomba aje hapa mbele mama kidogo tu, sababu tumekuja watu wengi, kuna wazee wa kaya wamekuja, kuna familia Bambaulo, kuna familia bila shaka wale ambao walikuwa karibu sana. Kwa hivyo tafadhali mama, tupatie muda kidogo mama. Chairman wa Kwale wa ODM na kupa ratiba kidogo upate kutambulisha women rep mpatie fursa yake, majority leader na wale ambao tumeandamana na, hebu ifuate protocol na kuachia wewe kama ndio chairman wa ODM aendelee, endelea ratiba, mimi nakusimamia.
Asante sana kwa Mama Aida, Governor Siaya na viongozi wote mlio hapa, wana ODM, asanteni sana kwa kutupokea. Mimi naitwa Sami Rua, ni chairman wa ODM Kwale County, na leo mama, tumekuja kusema pole zetu na tumeandamana na delegation kubwa almost 60 people, na tuko na seneta wetu ambaye ndio kiongozi wa hii delegation. Tuko na women rep Mheshimiwa Masito, tuko na members wa county assembly, tuko na majority leader Mheshimiwa Hanifa Mwajirani, tuko na Mheshimiwa Fartun Musa ni MCA, tuko na Mheshimiwa Mwagawari yeye pia ni MCA, tuko na Mheshimiwa Hadija Ngala MCA. Alafu tuko na viongozi wengine, tuko na Engineer Lunganzi, yeye alikuwa ni one of the candidates wa governor in the last election. Tuko na Mwakulonda, yeye alikuwa candidate wetu wa ODM wa Msambweni, member of parliament. Tuko na viongozi mbalimbali, tuko na Mama Janet hapa na viongozi wengine. Asante. So sisi tunalia, baba alikuwa yuko karibu sana na sisi, na kule Kwale tuko na jamii mbalimbali ambazo zilikuwa zimeungana pamoja na hii jamii ya Jaramogi Oginga. Tuko na jamii ya bila shaka wamewakilishwa hapa na wazee, na tuko na jamii ya Bambaulo pia wamewakilishwa na wazee kadhaa, na baba alikuwa kila akizungumza kule Kwale anatukumbusha mambo ya hizo jamii mbili. So hiyo ilikuwa kuwatambuliza wote, Na kwa ruksa yako Governor, nitaruhusu kwanza, na tuko na wazee wa kaya pia wamewakilishwa hapa, maana kule Kwale tuko na kaya. So tapatia, kwa sababu mama alikuwa ameomba tuje na hizi jamii, nitapatia representative wa jamii ya Bila Shaka na representative wa jamii ya Bambaulo wasalimie mama, alafu kama mzee wa kaya pia atasalimia. Kama nafasi itakuwa iko, viongozi wengine watatusema majina kwa haraka. Asante. So tutaanza na Bila Shaka. Bila Shaka.
Asante sana mstahiki gavana, mama wa baba Raila Amolo Odinga. Mimi napeana pole sana kwa kuondokewa na baba yetu, lakini umuhimu ni kwamba mimi pia nimeleta ujumbe kutoka kwa Bila Shaka. Kabla baba hajafariki, alikuwa na shule pale iliitwa Jaramogi Oginga Odinga, ambaye yeye aliulizwa na akasema badala ipatiwe jina jingine ipatiwe jina la babake. Mpaka sasa ile shule ina drag kidogo, na ombi letu kwa mama ni kwamba tusiache mbali sana, maana saa hii nimeachwa kama yatima, lakini nikija kwa mama hapa na familia yake, naomba hiyo familia tusiache, bado iungane vile vile tulivyokuwa na Bila Shaka na wengine, angalau tusukume hilo gurudumu. Asante.
Asante sana mzee. Mzee Bambaulo.
ODM. Mko tayari? Mbona sauti ni kama mko tayari? ODM. Kwa nini tunazungumza mambo ya ODM? Tuna sababu, kwa sababu tuliachiwa chama na our patriot, na hatuwezi sahau chama ni lazima. Mimi kwa majina naitwa Mwaronga Abdalla Bambaulo. Mimi ni mtoto wa mzee marehemu Abdalla Bambaulo ambaye walikula chale na mzee Jaramogi Oginga Odinga mwenyewe. Uhusiano wa hizi famili mbili umezidi na ukawa zaidi, na ajabu ni kwamba kweli walikuwa ni marafiki na walikula chale, kumbe chale ni kweli, hawa watu walikufa the same year. Baada ya Jaramogi kufa, baada ya 2 months naye Bambaulo akaaga. Na tunashukuru sana Raila na Mama Ida walifanya delegation na familia na wakaja wakazuru kaburi la marehemu Bambaulo. For that point, Mama, thank you very much. We are still with you and will be with you. Pili, huu uhusiano wa kisiasa ulikuwa bado uko, lakini huu uhusiano wa kifamilia kidogo ulikuwa unalegalega. Lakini marehemu Raila kupitia kwa Women Rep Bi Fatuma Masito ambaye is one of our family, akajaribu kuziunganisha hizo nut na tukarudi tuko sawa. Kwa hiyo tunasema na Raila ametusaidia sana kusomesha watoto, kupeana kazi kwa watoto kwa hiyo familia. Na kabla hajakufa Raila, alifika kule Kwale na akasema anahitaji familia ya Bambaulo. Tukakula naye lunch, tukashinda na yeye misafara yote. After that tulipoachana naye, basi habari zilizokutufikia ilikuwa ni za kifo. Na kwa sababu Raila alikuwa anafuatilia mambo ya babake, Raila alikuja akakutana na mzee Bambaulo mwenyewe na akapatiwa jina. Kule nyumbani hatumuiti Raila, kule nyumbani tunamuita Gakweli.
Gakweli, kwa maanisha kwamba ni mtu wa ukweli. Kwa hiyo tunasema kwamba tunahitaji familia hii, ile bondi iliyokuweko naomba iendelee, Mama Ida, ile bondi ambayo ilikuwa baina ya familia ya Bambaulo na familia ya Odinga Odinga, naomba hiyo bondi iendelee. Na tulikuwa tumeahidiwa na marehemu Disemba, tulikuwa tufanyiwe pati kubwa sana ya kuchangia watoto ili wale ambao wanataka kusafiri nje waweze kusafiri na kusomesha wale wengine, lakini bahati mbaya haikuwezekana. Kwa hiyo Mama Ida, tunakuomba tafadhali ile bondi kuzidisha izidi, na tujaribu tuwe pamoja kama ilivyokuwa kabla ya marehemu Gakweli kufa. And najua kwamba Mr. Orengo anaweza thibitisha hili. Asante sana.
Asante, ningependa kurudisha kwa senator ili atatambua wale viongozi wengine.
Mama, kidogo tu upe radhi. Kuna watu wa Bambaulo wana kitu ambacho kukabidhi wewe kama vile mtu wao nyumbani. Maana yake ni kwamba unajua sisi kule tukifiliwa mara nyingi tukija kama katika mahali hivi lazima tuje tumpe mama pole kimila, na wamekuja. Haya Bambaulo.
Na mimi nimezuia kusudi mama kwa sababu ni ngome kawaida ya kule kwetu. Raila alikuwa akija, Gakweli alikuwa akija, si alikuwa tumuiti Raila. Alikuwa Gakweli alikuwa anavaa kikoi kama hichi. Na kwa sababu hayuko, wewe mama sasa ndio utavaa, na ni makosa mimi wa kiume kukuvalisha. Kwa hiyo ni ngome yuko hapa. Huyu ni mjukuu wa Bambaulo. Haya. Simama.
Mama huyo, mama, mama huyo, mama, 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 mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama.
Haya, kuna mama nao wa Kwale nao mama Ida watakupatia nao pole yao. Haya, kina mama wa Kwale njooni karibu hapo, maana muda unaenda. Njooni, njooni kina Hadija, kina Janet. Haya. Mwangalieni TV kule. Haya, kina mama wa Kwale, mtunzeni mama, mama amefiliwa na baba. Haya, mama, watoto wamekuja kupatia pole. Pole mama, pole mama, pole sana kwa msiba huo wetu wa baba yetu. Hiyo ndio mila yetu mama. Sisi watu wa Kwale tukifiliwa tunakuja namna hii mama. Kuja kukufajiriji, kukupa pole mama yetu. Pole sana mama, pole sana. Kina mama wa Kwale wamejitokeza, wamekuja kwa wingi hawa leo. Haya, leo siku yenu kina mama wa Kwale, siku yenu kina mama wa Kwale. Mtunzeni mama yenu, mumfute, fute nani machozi. Haya, peni mama nafasi kidogo. Haya, pigeni picha na mama yenu jamani. Haya, love you mama. Watoto wamekuja kwa wingi sana kutoka Kwale kina mama. Haya mama, sawa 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 mama. Sasa pigeni picha na mama, mmepiga. Haya, sawa sawa sawa, asante. Nikiendelea, pole mama, pole pole, umefutwa mama, asante sana. Nikiendelea sasa nataka kumpa. Haya, nikiendelea na naomba kumuita women rep wetu wa Kwale naye hapa kidogo, mama Mheshimiwa Masito, maana Kwale tuko viongozi wawili katika ngazi ya juu. Tuko na senator ambaye ni mimi na women rep wawili tu na ma MCA watano basi Kwale nzima. Hebu mama women nini, mama haibo soma kidogo matatu.
Basi asante sana Mheshimiwa Seneta, mama yetu kipenzi chetu Mama Ida. Mimi niseme gavana wetu Gavana Orengo, ndugu zangu wa hapa Nyanza, Daughters of Raila, assalamu alaikum. Hamjambo nyote.
Mimi kwa majina kama mlivyoambiwa ninaitwa Fatuma Masito na mimi ndio Women Rep wa Kwale County. Na mimi nisingelikuwa katika hii siasa, nilishikwa mkono na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Baba alikuwa ni babangu wa ukweli. Hii safari yote ya kisiasa, mabonde na mawimbi na milima yote nimepanda nikiwa na mzee wetu Raila Amolo Odinga. Mwenyezi Mungu amrehemu, akamweke pema palipo na wema. Na wale waliobaki nyuma, Mwenyezi Mungu pia awapatie nguvu ya kuweza kuleana na kukuzana mpaka Mwenyezi Mungu ajalie mahali wakati watakapofika. Mama, we still love you. We still need you. And I hope that we are going to work together kila siku. Asante sana.
Mama, niniruhusu, kuna ma MCA wawili ambapo kama sitawapatia ruhusa basi hata huko baba aliko hata kwa radhi. Kwanza namuita majority leader wetu wa County Assembly ya Kwale, Hanifa Mwajirani.
Thank you very much. Thank you very much. ODM. ODM. Kwa majina, gavana wetu, Governor Orengo, our mom, and our ODM family. My name is Honorable Hanifa Badi Mwajirani, the majority leader in the Kwale County Assembly and the chair of all the majority leaders chapter in Kenya. Leo hii tumekuja, and this is not my first time. I've been here and I'll still be here for the rest of my life as an ODM leader. Thank you, Daughters of Raila. Thank you, everyone. Tuko pamoja na tuendeleze ODM. Slogan yetu ni kwamba hakuna kutoroka. Asante sana.
Gavana wetu wa jimbo la Siaya Bwana James Orengo, mama yetu mama mjane Mama Ida Odinga, waombolezaji wote ambao mmefika hapa mkiongozwa na Daughters of Raila Amolo Odinga, wave please. I am a member of the Dor family. Kwa majina naitwa Hadija Chaingala, nimetoka jimbo la Kwale, nominated MCA na chama cha Orange Democratic Movement. Lakini nina neno moja nataka kuzungumza. Baba ambaye amelala juzi hakufa, ataishi ndani ya mioyo ya Wakenya.